Daima. Wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Mponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Tuombe. Jehovah, our Father and our God, we come before you at this particular moment. We thank you for the wonderful gift of life you have provided to us. Father, it is another moment. We want to study your word. I pray, oh Father, that may you bless the speaker as he stands before your people. I pray that may you give him the Solomonic wisdom so that whatever he speaks may not come from him but descend from you. And above all, I pray that may the hearers take this word and put it into action. Oh Father, may you bless us. I also pray for those who are on the way coming. May you be their guide. May you lead them so that they may arrive safely. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Katikati yetu kuna wageni. Naona Ustadh Kazungu ambaye nafikiri ni the first elder wa Bombolulu, Bombolulu SDA. Simama usalimie watu wa Mungu. Amen. Asante. Alafu kuna Ustadh Otieno from Ziwani SDA Church. Simama usalimie watu wa Mungu. Hatujambo. Hatujambo. Alafu on behalf ya kina mama Mrs. Rono, just wave. Alafu kuna naarifiwa kuna visitor hapo, asimame tu atusalimie. Hatujambo. Asante jambo. Karibu. Alafu Elder Kokachi. Fanya tu. Hatujambo. Karibu sana. Kwa hivyo ni wakati mwingine namkaribisha mtumishi apate kuwapatia neno. Sijui ni wangapi wananisaidia kumkaribisha mtumishi, ustadhi, ulama, hata we ni ulama, hata we si ustadhi, wewe ama khalifa. Karibu sana.
Shukran kwa ustadh kuweza kunikaribisha. Hata mimi nasema ahlan wa sahlan bikum, welcome very much.
Asante.
Yauma sabti sahidun, happy Sabbath day.
Happy day.
Yauma sahidun, happy day. Hivyo ndivyo tunasalimiana. Sawa sawa. Yauma sabti sahidun, happy Sabbath day. Yauma sabti sahidun, happy Sabbath day. Yauma sahidun, happy day. Si umeshika hiyo salamu rafiki yangu?
Yauma sahihim. Yauma sahihim.
Yauma sahidun, sahidun. Yauma sahidun. Yauma sahidun. Sawa sawa. Ni salamu zetu. Na pia kuwatakia amani. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, khalaqa samawati wal ardi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ametujalia tena kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kukutanika pamoja kwa sababu ya mafundisho, kwa sababu Yesu alipokuja duniani kitu alichokifanya ni kwamba aliweza kufungua shule. Alikuja kufungua shule ambayo alikuwa ameifungua pale bustanini Edeni, lakini Shule hiyo tunaona ya kwamba iliweza kuingiliwa na wahalifu, waasi, na ikaweza kufungwa. Na ilipofungwa wanafunzi wakafukuzwa, hata wakapoteza uniform ya shule, basi wakaenda namna hiyo. Kwa hivyo wakakaa katika ujinga kwa kukosa mafundisho mpaka wakati shule ilikuja ikafunguliwa tena katika taifa la Israeli wakati wa Nabii Musa, ndio shule ikafunguliwa tena, ikawa inaitwa shule ya manabii. Basi ikaendelea katika hali ya chekechea mpaka wakati ambapo sasa mwalimu mwenyewe ambaye ni profesa mwenyewe Yesu akaja, na alipokuja akaweza sasa kufungua shule katika urasmi. Ndio akasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mfanye nini? Mjifunze kwangu. Yesu ndiye mfano na hakuna mwingine ambaye tunaweza kujifundisha kwake. Hakuna mwingine anaweza kusema tujifundishe kwake, maana wengine wana tabia ambayo hata yeye mwenyewe hawezi kukuambia ujifundishe kwake. Kwa hivyo kama ni kujifundisha tabia kwa Yesu, maisha kwa Yesu, kila kitu tunaweza jifundisha kwake. Na ndio hata alipokuwa sasa anaondoka hapa baada ya graduation ya wale wanafunzi wa kwanza, akawaambia sasa nyinyi mmehitimu katika elimu, bas therefore go into the world, make disciples, enda mtengeneze wanafunzi wa mataifa yote, wafundisheni kushika kila kitu ambacho niliwaamuru. Kwa hivyo kazi ambayo tuko nayo ni ya kupanua hicho chuo kikuu ambacho Yesu alikianzisha, ambacho chuo hicho alisema atamtuma profesa mwenyewe ambaye ni Holy Spirit. Anasema, and when the professor shall come, atafanya nini? He shall teach, shall train you, he shall remind you. Na hakuna mtu ambaye ataweza kuanguka katika mtihani wa majaribu ya ulimwengu akiwa anamsikiliza huyu profesa ambaye ni Holy Spirit, ambaye ndiye mwalimu mkuu katika hiyo shule. Bwana Yesu asifiwe. Mada yetu ya siku ya leo tunaongea juu ya divinity of Jesus Christ, Utatu Mtakatifu. Niliona mada hiyo ni ya muhimu sana kwa sababu na hata nyinyi ni mashahidi, mnaona jinsi ambavyo hata katika kanisa letu, sijui kama huku pwani kuna hiyo shinda, lakini kule sehemu za kule bara hiyo Utatu Mtakatifu inaleta utata katika imani za watu wengine. Wengine wanaanza kuamini Roho Mtakatifu si Mungu, wengine Yesu si Mungu. Mmeona mambo kama hayo. Kwa hivyo somo la Utatu Mtakatifu ni mojawapo ya foundation, yani zile fundamental beliefs za Kiadventista. Na hivyo lazima tuweze kusimamisha hoja hiyo vizuri, ieleweke kwa washirika, kwa sababu inafundishwa tu pale katika darasa la ubatizo peke yake. Kweli ama si kweli? Baada ya darasa la ubatizo basi hakuna mahali utakutana na hilo somo tena. Sasa mtu huenda akakaa mpaka akasahau, ama akaanza kuwa na mashaka, akashindwa ni aje, sababu alifundishwa kitambo tu alipokuwa anaingia katika imani. Kwa hivyo mada hii ni mzuri sana. Mada hiyo ya Utatu Mtakatifu ndio ambayo imejenga imani ya Kiislamu. Kwa sababu Waislamu wana jambo moja ambalo wao kila siku lazima waliseme, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wake. Wanayo sura ambayo wanaisoma kila siku, ambayo sura hiyo ya Qurani inapingamana kabisa na kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1 kuanzia verse 1. Inaitwa Suratul Ikhlas. Hebu ifungue msomaji. Ni sura ya 112. Suratul Ikhlas, sura ya 112. Naam. Inasema?
Inasema
Naam.
Suratul Ikhlas.
Anasema kullu Allahu ahadun, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, alafu lamu yalid walamu yulad walamu ahad. Bas, aya hiyo ama sura hiyo, hiyo ndio Uislamu. Hiyo ndio Uislamu. Kullu Allahu ahadun, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kwa hivyo ili uwe Muislamu, hata unaposilimu, kusilimu ni kusema nini? Ashhadu anna ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa kinywa changu, nabainisha kwa moyo ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Muhammad ni mtume wake. Basi umekuwa Muislamu. Hivyo tu, hivyo tu umekuwa Muislamu, tosha. Hakuna lingine zaidi ya hiyo. Sasa ndio sura hii inakuja, kullu Allahu ahadun, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo hii sura ndio inapingamana sasa na Genesis chapter 1, na itabidi tuangalie Genesis chapter 1 kwa sababu hapo nasi ndio msingi wa imani ya Kikristo. Hebu tusome aya nyingine alafu sasa ndio turudi huko. Qur'an sura ya 4 aya ya 171. Inasemaje? Sura ya 4, Suratul Nisa aya ya 171. Nasemaje? Manda Utatu Mtakatifu.
Nasema, enyi watu wa kitabu,
Naam. Enyi watu wa kitabu. Sasa hapa Muhammad anawazungumzia watu wa kitabu, ahlul kitabu ambao ni Wakristo na Wayahudi.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Anawaambia kuwaonya ya kwamba msipindukie mipaka katika dini yenu hiyo ya Kikristo ama ya Kiyahudi, Judaism.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Anawaambia msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yale ambayo yaliyokuwa ni ya kweli. Na by the way, wakati ambapo enzi za Nabii Muhammad, Wakristo waliokuweko wakati huo, mnajua ni Wakristo wa sampuli gani? Kumbuka ni wakati ambapo utawala wa Kirumi ulikuwa umetawala dunia nzima na imani ya Kikatoliki ndio ilikuwa inatawala dunia nzima. Enzi ya Nabii Muhammad ni wakati ambapo the Roman Empire ilikuwa imegawanyikana mara mbili. Kukawa na Eastern Roman Empire ambayo iliweka makao yake Constantinople kule Turkey. Alafu na kukawa na Western Roman Empire ambayo ilikuwa imeweka makao yake wapi? Kule sehemu za Italy. Ufalme wa Kirumi ulikuwa umegawanyika. Kanisa la Kikatoliki lilikuwa limegawanyikana mara mbili. Kwa hivyo wale Wakristo ambao walikuwa enzi hizo za Nabii Muhammad, akina Bahira na akina Waraka bin Naufal, ambao walikuwa ndio ni mapandre wakubwa katika mji ule wa Maka na Madina, walikuwa ni Wakatoliki. Kwa hivyo Wakristo ambao Muhammad alikutana nao walikuwa ni kina nani? Wakatoliki. Wao ndio walikuweko enzi hizo. Waprotestanti walikuwa hawajakuweko bado. So tunajua Uprotestanti ulianza mwaka wa 15th century kuja hivi. Waprotestanti hawakuweko. Kwa hivyo walikuwa ni Wakatoliki na Wayahudi. Na Wayahudi ndio walikuwako. Mnajua wale ambao walikuwa wana represent imani hii nao walikuwa wako wapi? Kwa sababu ya mateso ambayo yalikuweko ya Kirumi enzi zile. Sasa anawaambia msipinduke mipaka katika dini yenu. Endelea.
Masihi Isa bin Mariam,
Masihi Isa bin Mariam, Kiingereza inasema the Messiah Jesus. I like that. Wakati maneno hayo yanatumika namna hiyo. Masihi. Masihi maana yake ni nini?
anointed.
Mfalme, the king. Unajua ni vizuri kuelewa maana ya maneno kwa sababu there is power in the meaning of the name ama word. Ukijua maana ya jina ndio sasa linakuanga na maana. Masihi. Qur'ani inapotamka Masihi, unajua katika Qur'ani mzima na katika Biblia hakuna Masihi mwingine. There is no any other Masihi. Masihi gani? Yesu, Jesus, the son of Mariam.
Masihi Isa bin Mariam Ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Naam. Qur'ani inasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakubali kwa maana jinsi hii, lihannahu hakadha haballahu lalamin, Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata badala bunahil, hata akamtuma mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee mbali apate nini? Abadia, uzima wa milele. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na tamko lake
Anasema ni tamko la Mwenyezi Mungu, yani ni kalmatullahi, yani Yesu mwana wa Mariamu. Qur'ani inasema ya kwamba ni tamko, ni neno, ni kalma. Kalma ni neno, kalmatullahi ni neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutaliangalia hilo neno la Mwenyezi Mungu ambalo Qur'ani inasema ya kwamba Masihi Isa ni kalma, neno la Mwenyezi Mungu. Alafu
alilompelekea Mariam.
hilo neno la Mwenyezi Mungu alimpelekea nani? Mariam. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo alimpelekea Mariam. Alafu lilipofika kwa Mariamu lilifanyikaje? Si ndio hapo kwa Mariamu neno likawa mwili. Naye neno akafanyika nini? Mwili.
Na ni roho iliyotoka kwake.
Sikiliza, bado ni mambo yake. Anasema Masihi ni roho. Ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni roho wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Masihi ni roho wa Mwenyezi Mungu. Alafu
Alafu nasema basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake,
wala msiseme watatu.
na musiseme waungu watatu. Hiyo ndio warning ambayo mtume tu alikuwa anawaambia, wacheni kusema waungu wangapi? Watatu. Kwa sababu wale waenzi zile walikuwa wanasema sisi tuna Mungu watatu. Wacheni kusema watatu. Anasema wala takullu dhalathatun, wala takullu dhalalatun, wala msiseme watatu. Semeni Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo hiyo ndio message ambayo alikuwa ako nayo. Kwa hivyo lazima tuelewe hii utatu tunauelewa aje, tunauchukuliaje? Inafaa ieleweke katika ulimwengu ya kwamba Christians, they do not worship three gods. Hatuabudu miungu wangapi? Watatu. The Trinity does not divide God into three parts. Haimgawanyi Mungu ili awe sasa sehemu tatu. The Trinity is not a belief in three gods. There is only one God. This one God exists in three persons or faculties. Kuna Mungu mmoja ambaye anaishi katika utatu. Na hiyo sasa ndio tunajifundisha siku ya leo. Huyu Mungu. Sasa tunaanza na Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana chapter 5 verse 7. Inasemaje?
First John
Naam. 5:7. Hata huko mwe mnasoma mkipata.
5:7 inasema katika jina la Yesu.
Naam. Utatu Mtakatifu.
Inasema naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Naam.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Anasema for there are three that bear witness in heaven. Kwa kuwa wako watatu washuhudiao mbingu. Alafu
Nasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hawa ni umoja. Bwana Yesu asifiwe. Watatu hawa ni nini? Ni umoja. Wako watatu washuhudiao mbingu, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni mmoja. Tutaielewa leo. Aya ya 8.
Nane nasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Sasa kuna watatu wanashuhudia mbinguni, alafu
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Naam.
Na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Kisha Sasa kisha pia dhumma, kisha wako watatu mashahidi duniani. Alafu
Wa kwanza ni Roho, na maji,
wa kwanza ni Roho, wa pili ni maji Na damu.
na damu.
Hebu na watatu hao nao pia
Na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Patana kwa habari moja. Sasa hebu tuangalie ushahidi wa duniani ndio tujifundishe sasa na ya mbinguni. Sababu amesema kuna watatu wanashuhudia duniani na kuna watatu wanashuhudia wapi? Mbinguni. Na watatu hawa wote tunaona wanakuwa na kusudi moja. Sasa anasema duniani kuna maji, kuna spirit, water and blood. Umewahi songa mbele ukajiuliza hiyo swali? Maji yanakuwaje shahidi duniani? Damu inakuwaje shahidi duniani? Somo letu Utatu Mtakatifu. Tuanze na maji. Amesema kuna mashahidi duniani, maji ni mmoja ya hao mashahidi. Hebu tuangalie maji. The witness of water. Sasa huko ni sayansini. Kuna kitu tutanini, ni sayansi hiyo sasa. Tunaambiwa kwamba water is known to exist in three states. Sasa si mumeanza kupick signal. Water is known to exist in three different states. Na hiyo hata tulisoma kwenye physics. The anomalous behavior of water. Nakumbuka hata topic mpaka wa leo. Water can occur in three states, but it is the same water. Ni oxygen moja na two hydrogen atoms. Ni hivyo ama sio hivyo? It doesn't matter the state it is in, but katika chemical structure yake, one oxygen atom, two hydrogen atoms. Hiyo ndio inaitwa maji. And the first state of water is solid. Unaweza kutana na block of water, jiwe, donge la maji, lakini ni maji. Kweli ama si kweli? The second state of water is liquid form. Inaweza kuwa nini?
Liquid.
Liquid ambayo ina flow, inatembea all the way from Mount Kenya mpaka ikuje Tana River iigize maji hapa, flowing, moving, yani maji ambayo sasa yanatembea, ambayo sasa yanatembea katika ardhi. Ile solid imetulia mahali pamoja. And an example of solid water is snow. Barafu, donge ambalo limetulia mahali, haliondoki, halisongi. Na linaweza likakauka likafika katika digiria ambayo iko juu kabisa kiasi ya kwamba hilo ndonge, kuna mandonge ambayo yanaweza kukaa hata mwaka mmoja bila kuyeyuka, kwa sababu ile temperature ambayo yako nayo imeteremka to negative more than 2000 huko chini huko. Unajua wale walisoma mambo ya temperature, temperature inaweza kupanda ama ikashuka, ukaanza negative 1, negative 2, negative 40, negative 60, ukishuka hivyo. Sasa inalingana lile ndonge liko negative ngapi. Hilo sasa hata kama ukileta jua halisikii. And the third state of water is gas. Example, the moving clouds. Mawingu ambayo unayaona yanatembea ya mvua ni maji. Hakuna kitu ingine kwa mawingu isipokuwa one oxygen atom, two hydrogen atoms. The three states of water. But it is the same same water. Kwa hivyo anaposema kuna mashahidi watatu wanashuhudia duniani na anaweka maji, angalia maji, we have only, hii yote ni maji. Kwa hivyo hata ukikutana na mawingu umekutana na maji. Wewe ukienda ukutane na mto ni maji. Na kama utakuwa umegongwa na mandonge ya barafu, ulikuwa umegongwa na nini? Na maji. Sasa utakapoielewa hiyo, utaelewa Utatu Mtakatifu ni vipi basi awe Mwana, hawe Roho, hawe Baba, na huyo huyo ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuelewa mifano hii. Wewe angalia ni maji, unless mtu ambaye hajasoma hataelewa hiyo.
Sasa huyo mnaweza mkasumbuana. Maji yanashuhudia. Alafu shahidi wa pili duniani amesema the blood, damu. Damu ni shahidi. Je, wewe damu nawe unashuhudia aje? There are three states of blood. Na nyinyi ni wasomi, na najua nimekuja kwenye kanisa la wasomi. Madaktari wako hapa, lawyers wako hapa. There are three states of blood. Kiaje? The red blood cells, the white blood cells, and the platelets. Kwisha. Ngapi nazo hizo? Tatu. Na hii yote ndio inaitwa nini? Blood. Kuna watatu washuhudiao duniani: maji, damu, damu. Red blood cells, mnajua kazi yake. White blood cells, mnajua kazi yake. To protect the body against the pathogens. Na kazi nyingi. Alafu na platelets. Bado hizo nazo ni ngapi? Tatu. Utatu. Na utatu huo wa red blood cells, white blood cells, platelets, yote ni blood. Ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Watatu washuhudiao nini? Washuhudiao duniani. Alafu akasema spirit. Sasa hapo sasa ndio panataka maelezo kidogo. Sasa sababu hapo pa spirit katika lugha ya Kiebrania anasema ish. Ish. Ish maana yake ni human being, mwanadamu. Sasa the nature of man. Sasa inabidi tuangalie ish naye ambaye anaitwa spirit, mwanadamu naye aliumbwa katika hali gani ili naye ashuhudie kama naye ako na hiyo utatu. Hiyo ya mwanadamu inaitwa trichotomy, the stand of the three triunit of man. Genesis chapter 1 verse 26 ni haya ambayo tunaita sana. Inasemaje? Thumma qallallahu, kisha Mwenyezi Mungu akasema, linasnahili insana, na tumfanye mtu. Linasnahili insana, na tumfanye mtu, ala suratina kamidhalina, na tuumbe mtu kwa sura yetu, suratina kamidhalina, na kwa mfano wetu. Fatayasalna ala samakil bahari wa ala twairi samahi wa ala alhardh, ili akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na dunia yote. Alafu anasema fakhalaqallahu, kisha Mwenyezi Mungu akamuumba mtu. Fakhalaqallahu insana, Mwenyezi Mungu akamuumba mtu hala suratihi, kwa sura yake, dhakaran wa untha, male and female. Bwana Yesu asifiwe. Tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale. Alafu akamuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Alafu sasa Qur'ani ije iseme ya kwamba kul wallahu ahadun, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kul wallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana anayefanana naye, hana anayefanana naye. Sikiliza hapo, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Na hapa katika Genesis chapter 1 verse 26, thumma qala Allahu, kisha Mwenyezi Mungu akasema linasna hili insana, let us make man ala suratina, katika sura yetu, kamithali na kwa mfano wetu. Sasa hapo huyo anatuambia ya kwamba Mungu hana anayefanana naye, hafanani na chochote.
Si hapo mpaka tupaangalie vizuri. Sasa huyu ambaye anasema aliumba mtu kwa mfano wake, mtu ameumbwa aje, anakaa aje? Sasa inabidi tuangalie mtu naye ambaye ni ish, ambaye ni spirit, anashuhudia aje? Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:23. 5:23. Nasemaje?
Wathesalonike wa kwanza 5:23 nasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu
Naam. Naam. Awatakase nafsi zenu
na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
na roho zenu na miili yenu. Hata wakati ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi. Sasa sikiliza hao watatu nao. Mtu huyo ni mmoja. Huyo ni kazungu mmoja. Unasikia kwamba and may the God of peace himself sanctify you wholly, and I pray that he may sanctify your whole spirit, your soul and body. Vitu vingapi? Vitatu. Be preserved blameless mpaka Yesu arudi. Thy spirit, thy soul, thy body. Najua wengi hawawezi jua kutofautisha hiyo vitu, na wengi wanachanganyikiwa, lakini hiyo ni somo la siku ingine kwa kitu ingine tu, ili tuweze kutofautisha. Maana the soul and the spirit ndio Paul anaita yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani. Anasema ingawaje yule mtu wa nje anachakaa ambaye ni the physical body, yule mtu wa ndani anasema the inward man is renewed day by day, the soul and the spirit. Alafu kitabu cha Waibrania kinatenganisha vizuri, kinaiweka vizuri. Anasema ya kwamba the word of God is sharper than sword. It has ability to put asunder between the spirit and the soul. Ni neno peke yake la Mungu linaweza kutenganisha the spirit and the soul, maana vimeshikana katika hali ambayo ni kama unaweza kuseparate protons and neutrons and electrons vyenye imeshikana. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema
Kwa hivyo ya kwamba there is only one person who exists in three faculties. Mtu ni mmoja. Ndio sababu unasikia mtu akisema mimi roho yangu haikubaliani na hayo, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Sasa huyo ni nani? Kwa hivyo mtu mwenyewe ni mmoja, lakini ana exist aje? Ako na triunit, ako na vitu tatu ndani yake ambazo hizo combination ya hivi vitu yote na ni mmoja. Tuko pamoja? Wasomea vitabu vya Mama White hapa na wale wako navyo kwa simu utasoma. Hiyo nitaquote, unaweza andika. Kitabu kinaitwa Education. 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 Si mko navyo kwa simu, utafungua. Sasa ile ya kwanza kabisa, topic ya kwanza kabisa, the source and aim of true education, yani chapter 1 paragraph 1 kwa hiyo kitabu. Kwa wale wako na kwa simu, paragraph 1. Mama White anasema, anaeleza maana ya jina education, the meaning of the word education. Anasema it is the harmonious development of the physical, mental and spiritual powers. Vitu vingapi? Vitatu. Education is the harmonious development of the physical body, the mental and the spiritual powers. Sasa Mama White amefafanua, imeeleweka vizuri. Kwa hivyo kuna vitu tatu ambazo zinamtengeneza mwanadamu: the physical body, the mental, the mind, and the spiritual, the spirit part ya mwanadamu ambayo Hiyo ndio inafanyanga uabudu Mungu ama ufanye ibada. Kila mwanadamu ako na hiyo, na ndio inafanyanga tutafute Mungu. Usipomwabudu Mungu wa kweli, utaabudu masanamu. Because of that part ambayo it was created for worship. That part it was created to connect man and the supernatural power ambayo ni Mungu. Kuna sehemu katika mwanadamu ambayo ni spirit part, inahusikana tu na ibada. Alafu kuna hiyo nayo ambayo ni the mental power ama hiyo the faculty of the mind ambayo wanasayansi wamedevelop yao sana. Anaendelea kusema katika paragraph 1 page 15, hapo hapo tu kwa hiyo kitabu sasa, page 15 paragraph 1 anasema, when Adam came from the Creator, he had took in his physical, mental and spiritual nature a likeness of to his maker. Wakati Adamu alipotoka katika mikono ya muumbaji, anasema ya kwamba alikuwa amechukua, amefanana, alikuwa ni picture kamili, alikuwa katika hali yake ya physical, mental and spiritual nature. Those three natures. Alikuwa amechukua nini? Anasema the likeness to his maker. God created man in his own image, and it was his purpose that the longer the man lived, the more fully he should reveal this image, the more fully reflect the glory of the Creator. All his three faculties were capable of development. Si mnaisoma hiyo hapo? All his three faculties zilikuwa na hiyo nini? Capable of development. So lazima uweze kudevelop physically, uweze kudevelop mentally, uweze kudevelop spiritually. The trichotomy of man. Kwa hivyo anasema ya kwamba hiyo hiyo paragraph 15, last paragraph. Sasa kwa wale wanasoma last paragraph anasema, but by disobedience this was forfeited. Through sin the divine likeness was mired. Hiyo divine likeness, hiyo spiritual part, it was mired, ikaharibika completely, ikafade away that it is very hard even to identify it or to see it because it faded. Tangu vile alipokuwa disconnected with the source, with God, the spiritual part ikaanza kufade away, it was mired, ikaharibika kabisa. Kwa hivyo mwanadamu ako na spiritual faculty ambayo iko mired, imekuwa yani imekuwa ni nguo ile imemwagiwa acid. And man's physical power were weakened. Na sasa miili yetu ikaingia maradhi na magonjwa na ulemavu na udhaifu. Tuko na udhaifu wa kimwili. Aya tatu anasema, and the mental capacity was lessened. His spiritual faculty became dim. Ikawa ni kama zile taa ambazo hazioni vizuri, ikakuwa dim. Vitu tatu. Kwa hivyo huo ni mwili wa mwanadamu. Na unaona hizo vitu tatu si ni mtu mmoja? Tusipoelewa hiyo hatuwezi kuelewa Utatu Mtakatifu. So Mungu wetu ni mmoja but in three persons. Ndio katika Exodus chapter 20 verse 2 na 3 Mwenyezi Mungu anasema hivi. Anasema, ana huwa rabu ilahuka, mimi ndimi Bwana Mungu wako, alladhi hakhrajaka minal Misri, ambaye nimekutoa wewe Misri, la yakun laka ila ilahatun, usiwe na miungu mingine. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na katika kuwafundisha Waisraeli namna hiyo, Waisraeli walikuwa na kitu kinaitwa Shema. Walikuwa wanasema Shema Israeli, Yahweh Elohenu, Yahweh Echad, katika lugha ya Kiebrania. Shema Israeli, sikia Israeli, Yahweh Elohenu, Bwana Mungu wetu, Yahweh Echad, Bwana ndiye mmoja. Na katika lugha hii yetu Ya wana wa Ishmaeli. Nao wanasemaje? Isma ya Israel, sikiliza o Israel, listen here o Israel, isma, isma ya Israel, sikiliza ya Israel, Arabu ilahuna, Bwana Mungu wetu, Rabu wahidun, Bwana ndiye mmoja. Fatuhibu Rabu ilahaka, nawe utampenda Bwana Mungu wako, minkulli, kwa moyo wako wote, minkulli kablika, kwa moyo wako wote utampenda kwa moyo wako wote. Wa minkulli nafsika, na kwa nafsi yako yote. Wa minkulli kuwatika, na kwa nguvu zako zote. Vitu vingapi? Vitatu. Isma ya Israeli, sikiliza ewe Israeli, Arabu ilahuna, Bwana Mungu wetu, Rabu wahidun, Bwana ndiye mmoja. Na utampenda na vitu vingapi? Anasema huyo Bwana utampenda na vitu vitatu. Anasema fatuhibu Rabb, utampenda Bwana ilahaka, Mungu wako, minkulli kalbika, kwa moyo wako wote, moja. Wa minkulli nafsika, na kwa nafsi yako yote, mbili. Wa minkulli kuwatika, na kwa nguvu zako zote, mbili ngapi? Tatu. Kwa hivyo kama usipompenda na hiyo vitu tatu, upendo yako haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba ushuhuda wa kumpenda Mwenyezi Mungu mpaka umpende na vitu vitatu. Kwa hivyo ukiwa na nafsi ambayo imevunjika haiwezi kumpenda Mungu, utampenda na nini? Na chombo cha kupenda nacho hakiko sawa. Kwa hivyo ndio sababu Yesu alikuja kufanya repair ya zile nafsi ambazo ziko na shinda ili zimpende Bwana. Sasa ungempenda na nini? If you have a broken soul, a damaged soul, utampenda na nini? Yohana 1:1 anasema Yohana sasa, si ukariri hata kwa kichwa she. Yohana 1:1 anasema nini? Usisome, sema tu.
Nasema
Hapo mwanzo, au si hapo mwanzo. Au ni hapo mwanzo?
kulikuweko na neno,
Hapo mwanzo kulikuweko na nini? Na neno. Fil bandihi kana alkalimatu. Hapo mwanzo kulikuweko na neno.
naye neno alikuweko kwa Mungu,
Walkalimatu, anasema naye neno alikuweko kwa Mungu,
alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani?
Mungu.
Naye neno akafanyika nini? Mwili. Nasi tukauona utukufu wa mwana wa Baba kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu na neno lake kitu kimoja. Neno lilikuwa ndani ya Mungu. Unajua neno lako hata wewe mwanadamu linaweza kukurepresent. Tuko pamoja? Yes. Na inakuwa ni wewe. Neno lako ni wewe. Sasa hata wakati ambapo alikuwa analituma neno katika Isaia 6 aya ya 8 anasema ya kwamba nami, hebu isome. Isaia 6 aya ya 8.
6:8. 6:8 nasema kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema,
Anasema wasamiatu sauta rabi, nami nikasikia sauti ya Bwana yakulu ikisema,
nimtume nani?
man ursil, man ursil ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Wa man yadhhabu, na ni nani ambaye ataenda? Anasema min ajilna, ni nani ataenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema,
Fakul, nikasema
mimi hapa, nitume mimi.
ana arsalni, mimi hapa nitume mimi niende, mimi hapa nitume mimi. Huyo ndio neno.
Sasa ndiye akatuma neno lake likaja hapa duniani likachukua mwili, na hilo neno ndio tukawa nalo. Sasa hebu tuone jinsi ambavyo hili neno lilifika hapa duniani na liliendaenda aje sasa, kwa sababu limetumwa. Isaia chapter 9 verse 6.
9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Naam. Sasa sikiliza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Usiandike, soma.
tumepewa mtoto mwanamume
Tumepewa mtoto mwanaume. Leo nataka uyashike haya maneno vizuri. Anasema, for unto us a child is born.
given,
Who was born? A child. A child. And the name of the child who was born, nitakwambia. Endelea.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Rudia tena. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili.
Sawa, umechanganyikiwa, wacha tu nijisomee. For unto us a child is born. Anaweka kituo. Unakiona kwa Biblia yako cha kupumzika. Anasema to us a son is given. Alafu anaweka kituo kingine. Wale wataalamu wa grama wanajua hiyo inamaanisha nini. Anasema a child is born, a son is given. Sasa kabla hatujaangalia mambo ya government, hebu tuelewe hayo mambo mawili kwanza. A child is born, a son is given. Hiyo unaielewa aje? Sikiliza. The child who was born by a woman is Jesus. His name is Jesus. So the child is the son of Mary. He was born. But the son was not born. The son is given. Elewa hiyo, kwa sababu hii ndio hapo ndio mahali panaelezea mambo ya incarnation. Incarnation. The son incarnating, entering into the physical body of the child. Therefore ni kusema ya kwamba Mary is the mother of the child, Jesus. But Mary is not the mother of the son. The son is given from the Father. Tuko pamoja? Incarnation. Kwa hivyo ilikuwa ni makosa makubwa watu kusimama na kusema Maria mama wa Mungu, Maria mama wa Mungu. Hiyo ni kufuru kubwa. The Son is Christ, Masihi. The Son who was given is Christ. And Christ is 100% God. And the child is Jesus. His human name is Jesus, 100% man. Now the Son is given. Then ndio pale tulisoma juzi akisema ya kwamba and when he comes into the world, anasema and the body was prepared for me. The body is Jesus. Tuko pamoja? Kwa hivyo maandiko yanaposema ya kwamba Mungu hapatikani na mauti, hawezi kufa. Kweli hawezi kufa. Now the Son, who is God, entered into the body of Jesus, incarnation. And now Mungu ndio pale anasema ya kwamba jina Emmanuel, Emmanuel kwa wataalamu wa lugha anasema ya kwamba the name Emmanuel means God inside human body. God inside human body. Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu alipopata mwili na akaingia ndani yake, sasa akawa ana uwezo wa kutangamana na sisi sasa, anaweza tangamana na sisi sasa.
Na anaweza tembea pamoja na sisi bila sisi kudhurika na ule utukufu wake, kwa sababu sasa ameuvaa mwili usio na nini? Na utukufu, mwili ambao sasa una unyonge kama ule wako na una udhaifu kama ule wako. Ndio sababu anasema alijaribiwa vile vile tu kama sisi, kwa sababu alikuwa na mwili wenye uzito vile vile tu kama ule wako. Mungu ndani ya nani? Ya mwili wa binadamu. And so God had a mission to accomplish ambayo ilimfanya anahitaji mwili. Why? Because God wanted to take the, alikuwa anataka kuchukua ile kitu tulijifundisha jana. He wanted to take the sting of death, the power of death, which is sin. And that's why he needed the body. Kwa sababu mwili ndio ambao ulikuwa upate hiyo sting ya kifo. That's why maandiko yanasema and Jesus, na Yesu akafanya nini? Died. Akakufa. Yesu akafanya nini? Akafa. Tuko pamoja? Kwa hivyo the Son is 100% God. Tuko pamoja? Incarnation. Na hiyo mwili ambayo aliichukua sasa akaingia ndani yake. Alipochukua ule mwili akaingia ndani yake, inasemekana ya kwamba huo mwili atakaa nao milele na milele, hakuna kuuvua. Na ndio mwili peke yake utabaki ukiwa na majeraha. Unaposoma Zakaria 13 nafikiri aya ya 9 kama sijakosea, hebu nisomee kwa haraka msomaji. Zakaria 19, 10 na nimesema ngapi? 13 aya ya 9. Nasemaje? Naam.
13.
Angalia hapo chini mahali anasema nitampiga mchu, inuka yeye upanga. Niangalilie, inuka yeye upanga. Ni hapo tu. Hapo chini kidogo tu. Hiyo 10 na hapo hapo tu. Inuka yeye upanga juu ya mchungaji wangu.
Inasema 7.
Umeipata? Ni aya ya 7.
Amka.
Waambie aya, ni aya ya 7, 13:7. Anasema amka
13:7. E upanga juu ya mchungaji wangu
e upanga. Mungu anasema amka e upanga juu ya mchungaji wangu.
na juu ya mtu aliye mwenzangu.
Sikiliza Mungu anavyosema, anasema amka e upanga, upanga ni mauti. Amka juu sasa ya mtu ambaye ni mwenzangu, mtu ambaye ni mwenzake Mungu. Amka e upanga juu ya mtu aliye mwenzangu, my fellow. Hebu pasome hapo kwa Kiingereza mzee wetu tusikie. Awake O sword, amka wewe upanga mauti, against my shepherd, against the man that is my fellow. Mungu anasema ya kwamba kuna mtu ambaye ni mwenzake. Sasa ndio hapo panashinda kuelewa. Mungu ndiye ana confess, anasema huyu mtu si mtu wa kawaida, huyu ni mtu aliye nini? Mwenzangu. Ni sawa, Mungu amemuita mtu hivyo, ni mtu aliye mwenzangu, Yesu Kristo. Ndio anasema nitampiga mchungaji na kundi la kondoo wake watatawanyika. Ukiendelea hapo chini anasema na watu watamuuliza, jeraha hizi ulizo nazo katika mikono yako na kwenye mbavu zako umezitoa wapi? Alafu atajibu atasema ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Ndio sababu ataishi na hizo jeraha za ukombozi milele na milele. Mtu aliye mwenzangu. Wewe unafikiri mtu aliye mwenzake Mungu ni wewe? Huyo mtu umewahi jiuliza ni nani? Mtu aliye mwenzangu. Je, huyu mtu aliye mwenzake Mungu, sasa je, ana haki ya kupokea kila kitu anachokipokea Mungu? Luka 24 aya ya 51. Kama ni mtu aliye mwenzake Mungu, basi ako equal kuweza kupata kila kitu ambacho anakipata Mungu, na kile ambacho anakipata Mungu cha kwanza ni ibada. Nasemaje?
24
Naam, 51.
51 inasema ikawa katika kuwabariki
Alipokuwa akiwabariki wanafunzi wake,
alijitenga nao Akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu,
akajitenga nao. Kachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu,
kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
alafu akarudi Yerusalemu. Anasema they worshipped him. Kwa hivyo zetu wanapotuuliza ya kwamba habari ya ibada, tunaona hapa wanafunzi walifanya nini? Walimwabudu. Na hakuwakataza akawaambia, msiniabudu mimi si Mungu. Hata katika kuzaliwa kwake, alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, hiyo tunasoma katika Mathayo 2:2. Sikiliza vile inasema. Inasema wale wataalamu wa nyota walipofika na wale wafalme walikuja wakaingia Yerusalemu wakauliza, where is the one who has been born, the king of the Jews? We saw his star when it arose in the east, and we have come to worship him. Tumekuja kufanya nini? Kumwabudu. So huyo anayeabudiwa ni nani? Ni Mungu. We have come to worship him. Na hawa ni watu walikuwa wako nje mbali kabisa na Israeli, na wanajua huyu mfalme apaswa kuabudiwa. Hawasemi tumekuja kuona mtoto, hawakuji kuona mfalme. They have come to see the king, mtu aliye mwenzake Mungu, na kwa sababu ni Mungu anastahili nini? Ibada. Ni mfalme. Hebu niwaulize swali. Wakati mfalme anapokuja hapa Kenya wa nchi nyingine, anafanyiangwa nini? Kabla hajafanya nini yeyote, ni nini kinafanyikanga kwanza? Lazima apewe guard of honor ambayo imekamilika. Anapewa guard of honor. Unaona askari wametengeneza, anaikagua, maana ni mfalme. Najua huwezi kujua inamaanisha nini, lakini kuna fundisho kubwa hapo. Kwa hivyo Yesu ni Mungu na lazima aweze kuabudiwa. Na ndio sababu pia katika Yohana 20 aya 27, Tomaso alipokuwa na mashaka katika kufufuka kwake, Yesu alikuja akasema hivi. Then he said to Thomas, John chapter 20 verse 27. Then he said to Thomas, put your finger here, see my hands, reach out your hand and put it into my side. Stop doubting and believe. Then Thomas said to him, my Lord and my God, I believe. Akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu, ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikataa. Ndio sababu Yesu ni Bwana, ni Rabbi. Watu wengine hawaelewi maana jina Rabbi linamaanisha nini. Rabbi. Rabbi means Lord. The word Lord means the owner. The owner. The one who owns. Vile mnasema landlord. The one who owns land. The word Lord means the owner. Mwenye kila kitu. Rabbi, the one who possesses me, who owns me. Unaposema Yesu ni Bwana, ni kusema ya kwamba he possesses you, he owns you, you are his. His. Wewe ni wake. Ndio sababu unasema my Lord. Tuko pamoja? He owns you. Anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Katika Yohana 17 aya ya 5 anasema Yesu, and now Father, glorify me in your presence with the glory that I had with you, pamoja nawe, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya kuweko dunia. Anamwambia sasa nimemaliza. Kianzia aya ya kwanza anasema, na sasa Baba, nimeimaliza ile kazi ulionipa kuifanya. Nimemaliza kazi, the assignment ulikuwa umeassign. Nimemaliza. Sasa kwa sababu kazi imeisha sasa hiyo kazi haikuwa inahitaji awe na utukufu. Haingefanyika. Ndio anasema sasa, now glorify me, nirudishie sasa utukufu wangu, kazi imeisha. Wajua mwanajeshi akiasi anafungangwa. Tulikuwa tunaletewa wao hapa Shimo la Tewa, wakati nilikuwa nakaa hapa Shimo la Tewa, wale ambao wamenini huko Wanaletwa. Tunakaa nao kwa vifungo vyao vya miezi 6, vya mwaka mmoja. Alafu kifungo kikiisha, siku ya kutoka gerezani, hapa Shimo la Tewa nilikuwa nikifanya hapa. Sasa anakujiwa na wanajeshi wenzake, wanakuja hapo vikosi na magari yao na uniformu zake na kila kitu yake. Anakuja anapewa sasa, akiwa pale ndani anavalia kila kitu yake. Hawezi kutoka katika gereza akiwa mfungwa, anatoka na heshima yake yote, narudishiwa kila kitu baada ya kifungo kuisha. Halo, hiyo nayo ina maana yake. Sasa ile kazi nimeimaliza, nirudishie utukufu wangu niliokuwa nao pamoja nawe hata kabla dunia haijaumbwa. Kwa hivyo kabla dunia haijaumbwa ni nani alikuweko? Mungu. Ndiye anasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Fil bandihi khalaqa Allah al-samawat wal ardh. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Anasema nirudishie utukufu wangu. Kwa hivyo huyu Yesu alikuwa na utukufu. Sasa katika ile Isaia ambayo ulisoma, ambayo sasa tunamalizia nayo, kuna mahali nilikwambia uachie usipite. Ilifika mahali ambapo the child is born, the son is given. Sasa endelea hapo mbele na hapo sasa tumalizie hapo. Tumalizie na hiyo ikiwa ndio ya mwisho.
Nasema
Nasemaje?
naye ataitwa jina lake
Kuna kitu ilikuwa sasa kwa mabega yake.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
The child who was born and the son given, now the son incarnated entered into the child. Sasa huyu ndiye Yesu Emanueli, anasema and the government will be upon his shoulders.
Shoulder.
What do you understand about the government? Unaelewaje serikali? Serikali imo mabegani mwake. Juzi niliwaambia kwamba the government is deposited in one person. Serikali ya Kenya iko ndani ya mtu mmoja tu peke yake, Ruto. Mnajua majina yake? Yale majina anaitwa yule ambaye ako na serikali anaitangwa nini? His Excellency the President of the Republic of Kenya. Umepoteza maneno. Who is the head of state and the head of government and the commander in chief of the Kenyan Defense Forces. Kwa hivyo president anakuanga ni mtu ambaye ako na mambo matatu yale anamfanya awe rais, awe tofauti na wengine wote. Anaambiwa he is the head of state. And the work of the military is to protect the state. He is the head of state and the head of government. Wengine hawajui tofauti ya state and government. Nani anajua hapa atuambie? Mmoja ajaribu. Kuna mtu anajua nini tofauti? Eh? The head of state and the head of government. Alafu he is the commander in chief of the armed forces. Sasa usipoelewa hiyo hutawahi mfahamu Yesu. He is the head of state. He is the head of government and the commander of the host of heaven. Huyo ndiye president. Nini tofauti ya government na state? Maanake najua itakusumbua na wengine wataenda leo sasa kuangalia. Wacha niseme tu kwa ufupi kwa sababu utaenda kufanya yako. A government is a political administration of a country. The military is not supposed to protect the government, but it is the mandate of the military to protect the state. Ndio sababu unasikianga hata State House sio mahali pa kufanya nini? Pa kuchezewa. Kama unataka kukufa haraka, na kupotea bila kujulikana ulipotelea wapi, touch the state. Kwa sababu viapo ambavyo wamekunywa ni vya kulinda the state, not the government. The government is for the people, by the people, for the people. And the government can change at any time. You know what the government is. Hiyo ndio. Kwa hivyo, government is a political administration. Na government iko na three arms. Iko na nini? Iko na three arms. The government iko na three arms. Iko na executive, legislature and the judiciary. Hiyo ndio inaitwa government. Tuko pamoja? Na yote hiyo tumesema ya kwamba it is a political what? Administration. And it can change anytime. Now, what is a state? A state is the geographical entity that has an economic system. It is where the government can exercise its power and authority. The state. It's a geographical entity. An economic system. It is where the government can exercise its powers. A state is the land and all whatever resources that are in that land. Umesikia hiyo? Kila kitu ambacho kiko wapi? Na kazi ya military ni kulinda nini? The state, the land and all the resources zenye ziko ndani yake. Tuko pamoja? Tunaambiwa ya kwamba the government, the state can exist without a government. State inaweza kukaa hata bila nini? Government. But the government cannot operate without a state. Bila kuwa na territory. Huwezi sema uko na serikali ambayo haina territory mahali ambapo ina. Ndio sababu walikuwa wanamuuliza, wewe ni mfalme? Jibu hiyo swali kwanza. Ndio. Swali la pili, kama wewe ni mfalme, if you are a king, now where is your state? Iko wapi? Na Yesu akawafafanulia vizuri. Akasema, yes, I am a king. I have an army. Anaambia Pilato, I have an army. Niko na jeshi langu. Alafu anasema, na state yangu iko wapi? Eh? State yake ati mioyo yetu. Wachangeni kuweka vitu kila kitu kwa moyo. Hakuna kitu kama hiyo. Anasema ufalme wangu, alisema, aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Abana alladhi fi samawati, Baba yetu uliye juu mbinguni, liyatakanda sismuka, jina lako litukuzwe, liyati malakutuka, ufalme wako uje, litakun mashiatuka, mapenzi yako yafanyike, alal hardhi kama fi samai, hapa duniani kama huko mbinguni. Khubzana kafafana, utupee riziki zetu za kila siku. Alafu anasema ufalme wetu ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Kwa hivyo ndio anasema ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo the entire chochote, ndio sababu katika Zaburi 24 verse 1 anasema the earth and whatever is in it, all the resources in it belongs to who? Hiyo ndio state. Tuko pamoja? Hiyo ndio state. The resources in it. Na ndio sababu shetani alipomuona pale jangwani, akamtazama hivi, akamwambia, come, I want to reason with you. Please hear me. I want to give you something. Anasema, maandiko anasema, and the devil, shetani, akampandisha kwenye mlima, akamuonyesha miliki zote na tawala zote za ulimwengu na kila kitu na fahari yake, akamwambia, all this state is in my hands and I can give it to whosoever I will.
Ukinisujudia, ukiniabudu, if you worship me, I will give it to you. Tuko pamoja? Nitakupatia. Kwa sababu alimuona ni mfalme ama ako na abilities za ufalme na ajui state ya huyu mtu iko wapi. Kuna kitu inafanya niseme hivi, iko wapi? Kwa hivyo, kwa ufupi ni kwamba the king lazima aweze kuwa ana uwezo wa hayo mambo matatu. Anasema the government was upon his shoulders. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba he is the head of the government of heaven and earth. Ndiye anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Alafu he must be the head of the government, the head of state, dunia na mali yote na vyote vilivyomo, all those resources ni mali ya nani? Ni mali yangu. Alafu he is the commander in chief of the host army of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye commander in chief. Sasa ndio huyu commander sasa anapokuja hapa duniani, hata alipokuwa anatumana, he commanded you. Unajua sisi, mimi kama mimi niliwaambia mimi ni askari. Sisi hata nafikiri wale mliniandikia barua, you remember vyenye ilikuwa, kama kuna mmoja alikuwa hapa ili nikuje hapa kwenu. I am a man in authority and under authority. Kama yule jamaa alikuwa anaambia Yesu, I don't need you in my house. I am a man in authority and under authority. Just say, na mtoto wangu atapona. I don't need you in your, I know what it means to have authority and power. Tuko, just say it. Sasa hiyo mamlaka, hiyo uwezo, when my commander commands me, hakuna kuuliza swali. Tunaambiwa uulize swali baada ya kufanya kitendo. Sasa ndio ukuje uulize ulikuwa unamaanisha ama ulikuwa unataka iwe aje, baada ya ushatenda kwanza. Ndio yule mtu alikuwa anamwambia, nikiambia askari wangu go, anaenda. Come, he comes because of that authority. Kwa hivyo wewe ninajua because you are a commander of the supernatural government. Yeye alikuwa ni amiri wa kikosi cha wanajeshi 1,000. Na anasema hao wote wako chini yangu. I am a man in authority. I am in authority of 1,000 and under authority of Caesar. Now I know hiyo inamaanisha nini. Sasa anamwambia I know you are, wewe ni zaidi ya Caesar kwa sababu wewe you own the whole heaven and earth. Caesar alikuwa ana own earth peke yake na yeye ndiye alikuwa mkubwa wa hawa. Sasa anamwambia kama vile ambavyo mimi ninaamuru inafanyika, najua ukisema tu itafanya nini? Itafanyika. Kwa hivyo the same way, kwa ufupi ndio Yesu anasema now all the power, all the authority has been given to me, therefore go and make them disciples. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Yesu tunayemzungumzia katika Utatu Mtakatifu ni Yesu ambaye ni mfalme, Maliki Yaumidin, mfalme wa siku ya malipo, Malikil Muluk, mfalme wa wafalme, Rabbi, Bwana, Allahu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu we worship him, tunamwabudu bila kujificha, bila uoga, kwa sababu tushamuelewa na kumjua yeye ni nani. Si mtu tu wa kawaida. Na kama basi ni mtu, ni mtu aliye mwenzake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu lakum yauma sabti sahidun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bwana awabariki. Mungu atukuzwe. Mmoja atuongoze na hiyo wimbo. Mungu atukuzwe kwa kutufundisha mambo makuu na kuhakikisha wokovu wetu. Yule mwenye sauti mzuri atukumbushe, alafu tuta.
Taambiwa what next.
We'll sing the first stanza peke yake because of time. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Nafikiri mmeelewa. Elder Nyakoni, come forward, tufungie kwa ombi.
Na tuombe. Our gracious Father in heaven, we thank you for the wonderful teaching that we have received from your servant. We thank you for speaking to us your will. Many times we have not truly known you. Thank you for these wonderful revelations. And thank you for the man servant that you have chosen to speak at this time and age. We invite you, Lord, in our lives. As we go home, we go with this message and internalize it. Allow the Holy Spirit to speak more in a still voice. Bless us as we prepare for the Sabbath worship, for we pray in Jesus' name.